Asante kwa sababu utatubariki sote kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutakwenda kupata neno letu la leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Our word of today, we're going to get it in Act.
sura ya 4 na mstari wa 13. Lakini kabla hatujakwenda kusoma neno, nitamshukuru kwanza Mungu.
But before we read the word, I'm going to give thanks to God.
Kipindi nilikuwa ninaandaa neno,
The time that I was preparing the word,
nilikuwa ninakumbuka siku ambayo nilipewa huduma kwa mara ya kwanza hapa kanisani ya kuhubiri.
I was remembering the first time I got a service here in this church to preach.
Ile siku kwa kweli ilikuwa siku ambayo binafsi nilikuwa na woga, nisiwe mwongo,
To me, that day, honestly, I was scared
na nilikuwa ninatetemeka sana.
and I was shaking a lot.
Lakini pia wakati nilipewa neno niliomba sana.
And then when I was giving to preach, I prayed a lot.
Nakumbuka nilikuwa hata niko kuline
I remember that I wasn't even online,
naanza kuomba.
and I was praying, and I will stop praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tena Jumapili ilipofika
But then when Sunday came,
nilikuja kanisani.
I came to church,
Siku ile sikuwa strong kama gisi Mwalimu Salomo anasemaga, sikuwa na nguvu.
and that day, just like how Mwalimu Salum said, I was not strong.
Ya, kwa sababu nilipofika kanisani pia kulikuwa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa kanisani.
Because when I came to church, there was something already going on.
And nakumbuka siku ile nilimuita presida
It's the day that I called president.
nikamuuliza, mbona sasa ibada zimeshafika lakini sioni wachungaji? Alafu niliona Mama Mbongo ndo alikuwa anatoka kwa juu, alafu anatoka lakini anasema maneno kidogo ya makali.
And then I asked him, I was like, where's the pastors? And I saw Mbongwe going outside, and she was saying some hard words.
Nikamuuliza kuna nini?
And I asked him, what is going on?
Presida akaniambia.
He told me, and then continued telling me.
Binafsi kabisa katika moyo wangu nilifurahi.
Honestly,
Kwa namna moja nilifurahi.
now in one way, I was happy.
Kwa sababu nakumbuka siku ile nilimwambia president, nikamwambia, ya bado sio wao hubiri nos.
And I remember that day I told him, just let him to preach.
Sikuwa ninamwambia kwamba wamwache ahubiri kwa sababu labda ni mgeni,
I was not telling them to let them preach, let him preach because it was, but honestly, in my heart,
lakini binafsi kabisa katika moyo wangu nilikuwa ninasema kwamba hii Sunday inapita, sio yangu.
I was saying that this Sunday that is passing is not mine.
Huyu mgeni acha apewe tu hii nafasi.
Let just this new person to let him preach,
Na mimi nikuwe huru kabisa nisisimame hapa kuhubiri.
so that I can be free, so that I wouldn't stand here and preach.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninamshukuru Mungu,
And then I'm giving thanks to God.
siku ile wachungaji walisimama wakakataa na nikahubiri.
That day the pastor stood up and they denied, and I preached.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
I give thanks to God for that.
Na kabla ya kuendelea nitamshukuru kwa wimbo kidogo tu.
And before I continue, I'm going to give thanks to him just with a song.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ninakumbuka hata kipindi nilitoka kazini nikawa ninaandaa huu wimbo,
And I remember the time that I came from work and I was praying this song.
moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanijia sana katika akili yangu
One of the things that was coming in my mind,
ni siku ile ambayo nilihubiri pale.
it was a day that I preached for my first time.
President huwa anasema kwamba ule wimbo ambao niliimbaga siku ile nilikuwa ninaimba lakini sikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
I preached. And
Sasa nitamshukuru Mungu kwa wimbo kidogo tu kabla ya kuendelea. Amen. Bwana Yesu. Naendelea. Tulisema kwamba neno letu la leo tulipata katika Matendo ya Mitume
we say that the word of today, we're going to get it in Acts
sura ya 4 na mstari wa 13.
4 to 13.
Hivyo ni muombe msomaji asome Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Bwana Yesu, unaweza kuishia kwanza hata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Somo letu la leo linasema kukaa na kutembea na Yesu.
Our word of today, it says that to stay and to walk with Jesus Christ.
Kukaa na kutembea na Yesu.
It says that to stay and to walk with Jesus.
Maandiko yalituhabarisha habari za Petro na Yohana
The Word of God gave us the story of Peter and John.
akisema kwamba walikuwa ni watu ambao hawana elimu na wala maarifa yoyote.
He said that there were people that didn't have no education, no one didn't have no knowledge.
Lakini jamii ilishangaa waliwezaje kumfanya yule jamaa atembee.
But their family was surprised how they made that person to be able to walk.
Bwana Yesu asifiwe. Na tena hata walipopewa ile nafasi ya wao kujitetea,
Even if when they gave them a choice for them to fight for themselves, they stood up with their strength and they fought for themselves.
walisimama kwa ujasiri na wakajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia walikatazwa kutaja jina Yesu,
But they were stopped to say the name of Jesus.
lakini walisimama wakalitaja jina la Yesu bila uoga na bila wasiwasi wowote.
But they stood up and said the name of Jesus Christ without even being scared.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha corona nani alikuwa anaingia kanisani?
The time of Corona, who was going to church?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwetu hakuna hata mmoja. Hatukuwa na Yesu kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, nakumbuka kipindi kile tukaingia Lobela.
Kwa na dalili.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema kwamba Petro na Yohana ni watu ambao walikuwa hawana elimu wala maarifa yoyote,
The word of God says that Peter and John, there were people that didn't have no education, no, they didn't have no knowledge.
lakini kwa ujasiri ambao walikuwa nao
But with the strength that they had,
walisimama bila woga na kujitetea na kulitaja jina la Yesu ambao walikatazwa.
they stood up without even being scared, and they fought and said the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaendelea kusema kwamba
But then the Bible continues saying this.
hata kipindi wale watu makuhani waliposimama na kumwambia, nyie, iwe mara yenu ya kwanza na ya mwisho kusema jina Yesu.
Even when those kings stood up and told them this has to be your last day to say that name.
Lakini wao hawakuwa na uoga wa namna yoyote ile, walisimama na kulitaja jina Yesu.
But they were not scared.
Bwana Yesu asifiwe.
They stood up and said the name of Jesus Christ.
Kipindi cha corona kama nilivyosema, wengi wetu tulikuwa tumefungiwa ndani,
The time of Corona, a lot of us were kind of prisoned inside the house.
na kuna wengine kabisa hadi milango ya kwao ilifungwa, wakatuambia kwamba hatupendi kabisa mtu wa kufika hapa.
And there was other people that they would close their door and say that we don't want nobody to come here.
Lakini kwa tulikuwa tunaingia sana kipindi kile, si ndio wanakwaya?
But then we were attending choir all the time.
Lakini zile nyimbo sijui kama tunazikumbukaga hata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengine ambayo hayaombi hata wewe mwenyewe kuyazungumza mbele za watu.
You know that there's other things that don't need you to speak it in front of people.
Unapokuwa na Yesu au kutembea na Yesu,
When you're with Jesus or walking with him,
haiombi kwamba upaze mpaka upaze sauti mimi nina Yesu.
it doesn't mean that you have to shout that I have Jesus.
Haiombi mpaka usimame useme kwamba mimi nina alama za Yesu katika mwili wangu.
It doesn't have for you to stand up and say, I have signs of
Haina hata lazima ya wewe kusimama mpaka wewe unajitapa mimi ni wa Yesu.
It doesn't mean that you have to stand up and say that I'm with Jesus.
Kwamba mimi ninaimba kwaya, mimi ni wa Yesu.
That I sing choir, that's I'm with Jesus.
Kwamba mimi ninahubiri kanisani, mimi ni wa Yesu.
I preach in the church that I'm with Jesus.
Lakini kuna mambo ambayo hata watu wale wanaokuzunguka wakikuangalia, wakikuona, lazima watakutambua na kusema kwamba huyu mtu ni wa Yesu.
But then there's things that even people that surround you, and when they see, and they will know and they will say that this person is with Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haina haja ya wewe kuhubiri, haina hata haja ya wewe kusimama na kujitapa kwamba mimi ni wa Yesu.
It doesn't mean that you have to preach. You don't even have to stand up and say that I am with Jesus.
Lakini unapokaa na kutembea na Yesu, watu watakapokuona, wale wanaokuzunguka
But then when you stay and walk with him, when people see you, the people that surround you, they're going to say straight up that this person is with Jesus.
watasema moja kwa moja kwamba huyu mtu ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana mchungaji huwa kila siku anatuambia kwamba shino nyimbo wenu chimukemba mukembela Mungu.
And that's why the pastor tells us every single day, the songs that you're singing, are they for God?
Kuna mtu unaweza anashuti nyimbo anavaa kofia.
There's people that will see that they shoot a song, they have a hat on.
Anashindwa kujua kwamba anapokuwa anashuti ile video na kuziposti ile, anakuwa tayari yuko madhabahuni anatoa injili mbele za watu.
They forget that when they're shooting that song and then they post it, they forget that they're at the altar preaching.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaambia
But then when you tell them
ilikuwa ya Lweba hicho
that it's for people back in Lueba, but us in the US, We are going with the time.
Benjiba USA tushimwa na wakati. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini pia hata mivalio ya watu ambao tunavaa
But then that even the way that we dress
katika zile nyimbo au katika hata sehemu zingine tu ambazo watu tunakuwa tunakutana,
in the songs or any way that we meet,
zinakuwa hazifanani na mtu kuambiwa kwamba huyu ana Yesu.
it does not go together with the person that should be said that this person has Jesus.
Zinakuwa hazifanani na kuambia kwamba huyu jamani mhubiri katika kanisa.
It does not go together with the person saying that this person is a preacher.
Yaani hazifai hata mtu kuambiwa kwamba huyu mtu pale alipo ana Mungu ndani yake.
It doesn't even go with the person telling you that you have God inside you.
Bwana Yesu atuhurumie. Petro na Yohana walitambulika ni watu ambao hawana elimu wala hawana maarifa yoyote.
Peter and John, they were known as people that didn't have education, they didn't have knowledge.
Lakini wale watu walipowaona wakawatambua, bado watu wale wa Mungu.
But then when those people saw them, they said, mm-mm. These people are God's people.
Bwana Yesu asifiwe.
And
Wewe unatambulika kwa lipi?
how are you known as?
Kwa kuvaa sipere.
To know that you wear sipere.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Unajua kuna mambo ambayo watu tunayachukulia poa, tuna ya kawaida, kwa sababu ndio maisha ambayo watu wengi tunakuwa tunaishi.
There's things that we take as in it's okay, it's simple, because that's the life that we're living now.
Lakini katika maisha ya undani na katika maisha ya Ukristo
But then in a Christianity life,
ni mambo ambayo yanatia aibu sana.
it's things that are really embarrassing.
Na ndio kwa maana hata watu na jamii inayotuzunguka
And that's why people and family that surrounds us,
wanakuwa wanatuona hivyo tu tulivyo.
they just see us as simple as we are.
Iba juu babili.
That's how they are.
Na tunaichukulia ile kuwa fahari kwetu.
And we take it as it's a simple thing.
Lakini sasa unashindwa kujua kwamba unakoenda ni wapi,
But then you forgot that's where you don't even know where you're going.
au jinsi ulivyo wewe unamtambulisha nani.
Or how you are. Who are you representing?
Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako na mienendo yako inakutambulisha katika jamii na watu wanaokuzunguka.
Your actions. It represents you in the family and people that surround you.
Kile ambacho wewe unakifanya kila siku, maisha yako yale ambayo wewe unayaishi kila siku yanakutambulisha katika watu na katika jamii inayokuzunguka.
Everything that you're doing every single day. The life that you're living every single day. It represents you around people and your family.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa waovyo utachukuliwa waovyo.
When you're as simple as you take you, they're going to take you just like that.
Bwana Yesu asifiwe.
It's like how an alcoholic.
Hata siku ukiwa hukulewa, ukija mbele za watu tu na ukasema neno lolote,
Even if you're not drunk that day, but then when you come among people and you have not said anything, he's drunk.
asola. Na uko serious haujakunywa, na pengine labda ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kikawasaidia katika maisha.
And you're serious, you have not even drank. And sometimes maybe it's something that can help people in your life.
Lakini kwa sababu ya hali yako, mienendo yako, kile kitu ambacho wewe unakitambulisha mbele za watu ndicho kinakufanya watu kukuona mtu wa kawaida, kukuchukulia poa, kwa sababu hauna Yesu ndani yako, na unapotembea utembei na Yesu.
But then of how you are and the things that you represent in front of people, it's how it makes people to see you abnormal. And you don't have Jesus inside you, and you don't walk with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatembea na pombe.
You work with alcohol.
Kuna wengine wanakuwa wanatembea na ule umachupa wewe.
There's others that work with the low glass of alcohol.
Anaula watu halo leo halo. Tali watu. Aso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikuoni lakini Mwenyezi Mungu anakuona.
And me, I'm not seeing you, but the Almighty God is seeing you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wazee wanakunywa pombe kwenye huu mji asikwambie mtu.
There's elders that drinks alcohol,
Lakini wengi hawajuagi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
but a lot of them do not know.
Na kanisani wanaingiaga niwaibie siri.
And in the church, they come every single Sunday.
Lakini torpedo zinakunywa,
But they drink torpedo every single day.
wanakuambia kwamba ni dawa ya tumbo kuuma. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Inatia aibu. Na wanakuja kanisani kila siku, enyambula yalo ile, na makofi anapiga, lakini akitoka kanisani eto eti. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kile ambacho wewe unakifanya, maisha yale ambayo wewe unayaishi kila siku yanakutambulisha katika jamii na watu wanaokuzunguka.
The thing that you're doing, the life that you're living every single day, it represents you in the family and the people that surround you.
Ikiwa wewe unajitambulisha kama wa Mungu,
If you represent yourself as a God person, and people are going to take you like that.
watu watakuchukulia wa Mungu. Ukijitambulisha kwamba wewe ni mlevi, utachukuliwa mlevi.
But if you're going to represent yourself as an alcoholic, they're going to take you like that.
Ukijitambulisha kwamba mimi ni msherati, utachukuliwa hivyo hivyo.
But if you take yourself as an sinful, they're going to take you like that.
Ukijitambulisha kwamba mimi ni Jehova vino vyale, na ndivyo watu watakavyokuchukulia hivyo hivyo.
But if you take that I'm like this, that's how they're going to take you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho wewe unakifanya kinakutambulisha mbele za watu na katika jamii inayokuzunguka.
What you're doing is what represents you among people and the family that surrounds you.
Unajua wale makutano walijiridhisha na kusema kwamba eti Petro na Yohana ni wa Mungu. Mwazalo mpaka vile pale.
The people that saw Peter and Joseph, they said that these people are the God's people. Do you think they were drunk?
Angu mwanzoni makabili watasuti.
Oh, you think because they had a suit on?
Au walikuwa wanafanya kitu gani?
Oh, what was they doing?
Kile ambacho walichokifanya kilionyesha kwamba hao watu wana Mungu ndani yao.
The thing that they did,
Bwana Yesu asifiwe sana.
it showed that these people have God inside them.
Kile ambacho walikifanya kilimtambulisha Mungu mbele za wale watu, na wakaogopa wakasema, hawa watu ni wa Mungu, si watu wa kawaida.
What they did, represented God to those people. And they said that these people are not normal.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna mtu wa Mungu ambaye ni wa kawaida.
There's not a God person that is a normal person.
Hata jamii inayotuzunguka hii, lazima ukijitambulisha na wakikuona kwamba wewe ni wa Mungu, watakuogopa.
Even the family that surrounds you, when you represent yourself as a God person, they're going to be scared of you.
Watakuona wewe sio wa level zao kabisa, watakuchukulia si mtu kawaida.
They're going to see you as you're not their level.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijitambulisha kwamba wewe ni wa Yesu, hata watu wazima wazee watakuogopa.
But if you represent yourself as a Jesus person, even elders are going to be scared of you.
Kwa sababu hata lugha na maneno ambayo wewe utakuwa unayaongea hayatakuwa yaendani wala kufanana na kile ambacho wao wanakifanya.
Because even the language and the word that you're speaking is not going to be as normal as what they're used to.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho unakifanya kinakutambulisha mbele za watu na katika jamii inayokuzunguka.
What you're doing, it represents you among people that surround you and the family.
Imagine mtu ambaye alifanywa kutembea alikuwa ni mtu wa zaidi ya miaka 40.
Imagine the person that they gave him a way to work. He was almost 40 years old.
Labda kwa haraka haraka na wewe ungekuwa pale siku ile, sijui ungefanyaje. Mambo nalo nalo ngoto.
In a fast way that if you was there, maybe you'd have that one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mulenda Aaron.
I don't even know this.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alifanywa kupona siku ile alikuwa ni mtu wa zaidi ya miaka 40.
A person that they gave him a way to work. He was older than 40 years old, and it's not a normal thing.
Ni jambo lisilo la kawaida. Miujiza mingi na ya siku hizi tuko tunaona watu wanakuwa wanamwagiwa maji ya baraka.
The miracle that we see nowadays is they give you the holy water.
Chukua maji ya baraka. Chukua maji ya baraka.
Take holy water.
Aombi anakwambia tu chukua maji ya baraka.
He's not praying, but he's telling you take the holy water.
Na wengine sijui mafuta, wengine mapafe.
But then others tell you water, other perfume.
Na ndio kwa maana hata siku hizi watu wanakuwa wanaona wale wachungaji fake.
And that's why nowadays people see those pastors as fake pastors.
Kwa sababu kile ambacho wanakifanya kwa asilimia nyingi hakimtambulishi Mungu.
Because what they're doing in 100%, it does not represent God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wanakifanya hakimtambulishi Mungu.
What they're doing does not represent God.
Kuna video moja niliona, kuna mama mmoja alikuwa ana mkono ambao kidogo sijui ninaweza kusema ulikuwaje ule mkono.
There's a video that I saw that there was a lady who was, her hand was almost as in a handicapped person.
Alikuwa anamwagiwa maji alafu ule mkono unaenda unafanya fanya.
And then
Bwana Yesu aturumie sana. Niliona, lakini binafsi kwa macho yangu niliona ule si wa Mungu.
I saw it, but me, by my eyes, I saw that that's not a God miracle.
Muujiza wa kuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata kwa namna ambayo alikuwa anamwagia yale maji ilikuwa si ya kawaida.
Because even a normal, the way she was spilling the water to her, it was not a normal way.
Lakini pia kuna mchungaji mwingine sijui ni Kenya,
But then there was another pastor, I don't know if it's in Kenya.
alikuwa akiombea watu anatia mashindano.
He was praying to people, and then he would take needles and put it inside them.
Alafu anakuambia utie miguu kwenye ndoo ya maji, sijui kwenye beseni ya maji.
And then he will tell you that to put your legs inside a bucket of water.
Alafu akianza kukushika ile mikono yako anasema Yesu Yesu.
And then when they start praying, they touch.
Alafu zile anakuwa anakuchoma zile shindano kwenye miguu yako. Damu ikitoka anakuambia kwamba eti wachawi walikuwa wameweka shindano kwenye miguu yako.
When your blood comes out, he's going to tell you that.
Lakini Mungu amekuona ametenda muujiza na wewe.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Kile ambacho wewe unakifanya kinakutambulisha mbele za watu,
The thing that you're doing, it represents you in front of people, in front of a family, and the people that surround you.
mbele ya jamii na wale wanaokuzunguka. Ukijitambulisha kwamba wewe ni wa Yesu, watu watakuchukulia kama mtu wa Yesu.
When you represent yourself as a God person, people are going to take you as a Jesus person.
Ukijitambulisha wa torpedo, watu watakuchukulia kama wa torpedo.
When you take yourself as a Heineken, they're going to take you like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elimu
Education
na maarifa havikutosha wale watu kuwatambua kwamba Petro ni wa Yesu wala Petro ni wa Yohana.
and knowledge. It was not enough for those people to know that if Peter and John, who do they belong to?
Uwe na degree sijui ngapi,
Even if you have 1,000 degrees,
uwe na masters sijui ngapi.
even if you have a lot of masters, but as that stopped school,
Sisi ambao tulishindwa na shule, elimu sio kitu, lakini sikukwambia usisome.
education is nothing. But I'm not telling you to not go to school.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mwalimu Jongo alikimbia Kirkwood, sio kwamba na wewe ukimbie Kirkwood.
Because Mwalimu Stephanie ran away from Kirkwood does not mean that you should run away too.
Kwa sababu aliniambia kwamba tena anataka kurudi.
He told me that he's about to go back again.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia unapokaa na kutembea na Yesu,
But then, when you sit and walk with Jesus,
lazima kuna mambo yanajidhihirisha mbele za watu.
there's things that comes out in front of people.
Lazima kuna mambo yanapunguka ndani yako,
There's things that it gets out of you,
lakini pia kuna matengenezo ambayo yanafanyika ndani yako.
but then there's fix that is going to be done inside you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mapungufu ambayo yanatoka, yani yale madhaifu mabaya yote yanatoka ndani yako, alafu unafanywa kuwa kiumbe kipya, yani matengenezo mengine yanafanyika ndani yako.
There's the bad things that comes out of you, and then
Bwana Yesu asifiwe.
they fix you to be a new person.
Kama ni hofu ambayo ulikuwa na hofu itaisha.
If you were scared, it's going to be over.
Kama ulikuwa mtu wa mashaka yataisha.
If you were thinking a lot, it's going to be over.
Kama ulikuwa mtu ambaye hujiamini, kutokujiamini kwako kutaisha.
If you was a person that didn't believe in yourself,
Kama ulikuwa sijui ule mtu wa kusula anakutaisha.
if you're a person, amen.
Kama ilikuwa kiburi itaisha. Kama ulikuwa wivu itaisha. Kama ulikuwa ni mchawi utaisha. Lazima kuna matengenezo ambayo yanafanyika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba hata kule unapokuwa unatembea, mtu akikuona atakutambua moja kwa moja kwamba huyu ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unajua kuna mambo mengine Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua huko makazini tunakokwenda
These jobs that we go to,
kunapitikana mambo mengi sana.
there's a lot of things that happen over there.
Kuna watu tukiwa mtaani
There's people that when we're just around, they're people of God.
ni watu wa Mungu. Ukimuona kabisa
When you see them, they're quiet.
mkimya, lakini mkifika kazini
But then when you guys get to work,
mpya mpya kabisa.
a new person.
Hata kile ambacho anakifanya kinakuwa kifanani na yeye.
Even if the thing that they're doing does not even look like them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama Amana iko kama kampani zingine, lakini Amana kuna watu wa namna hiyo.
I don't know if Amana is the same as other companies, but in Amana, there's people like that.
Ukiwaona kwa nje
When you see them from outside, just a simple person.
sawa kabisa, siku mkifika kazini wanavaa mili mingine tofauti,
But then when you guys get to work, they wear different bodies.
mpaka unakuwa unajiuliza
And then you start asking yourself, and these people,
ibano batu Yesu batu ibala yebo awe,
is it because of people that's why they act like this?
au labda ndiyo maisha yao ya kila siku.
Or is it that the normal life that they live every single day?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hazihakiwi.
But
Mungu ni Mungu ambaye hazihakiwi. Kile ambacho wewe unakitambulisha ndicho kitakufanya watu kukuheshimu na ndicho ambacho kitakufanya watu kukuchukulia kwa namna ile ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Nilisema kwamba kuna mambo ambayo wewe ukikaa na Yesu na kujitambulisha kwamba mimi ni wa Yesu, lazima kuna matengenezo yatafanyika.
I say that there's things that when you stay with Jesus, there's things that are going to be fixed inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunalala. Amen. Unajua kuwa mtu wa Yesu kuna raha yake.
You know that being a Jesus person, there's a happy way of it.
Unajua tulikwenda Michigan jana,
You know, when we went to Michigan yesterday,
tulikula kuku huku tunamalizia tunaanza angalia nyimbo zetu.
we ate the chicken. Over here, we're just finishing watching our songs.
Grade ana sifa ya utumaji Michigan. Bwana Yesu asifiwe sana. Grade ana sifa ya uimbaji mkubwa wapi? Michigan. Wale tendo choke papo haya eh. Acho nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna raha yake, kuna raha yake. Imagine sasa kwanza wewe unaenda kula kuku, uchokemba kwaya. Ah, ine. Nicho wansani wa. Wansani wa. Kama acho nyimbo. Wewe jo ojo. Atoshi wewe mangunya. Yesu na konjole mwana na uno. Upe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia hata heshima ambayo tulikuwa tumepewa kule ilikuwa heshima kubwa sana.
But the respect that they gave us over there, it was a big respect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine walikuja kule, Stefani, nafurahi sana kukuona.
Anyway.
Inatia moyo, si ndio?
Ndio.
Kabone, I'm happy to see you. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna walevi wengine walikuwa wanakuja, nichomana cho nyimbo, mlevi. Nichomana cho nyimbo bwana.
Tubarikine mahanga sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inatia moyo. Unajua kuna mambo lazima yatakutambulisha mbele za watu.
There's things that are going to represent you in front of people when you're a God person.
Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, haombi toaone mpaka ile mikono ni wa Mungu.
It doesn't mean that you need to announce that you're a God person.
Namna vile ambavyo unaishi, kile ambacho wewe unakifanya kinakutambulisha kwamba wewe ni wa Mungu.
The way that you're living, the thing that you're doing, they represent you that you're a God person.
Kinaonyesha kwamba wewe unakaa na Mungu na unatembea naye kila sehemu unapokwenda.
It shows that you stay with him and you walk with him every way that you go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli nawaambia,
It's true that I'm telling you.
Michigan tulipewa heshima.
Michigan, they gave us a big respect.
Michigan tulipewa heshima kubwa sana.
And Michigan, they gave us respect.
Pale sebuleni pale kuna wazee walikuwa wako pale hawasemi. Wanaganda tu wanaangalia. Yeye wewe ukiwa. Sawa kabisa. GRD Solo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gladys mpigaji wa kanisa, hata kama hakutuma kwenye zile nyimbo, lakini si anaonekana na tena ni mpigaji wa kanisa.
Amen.
Inatia moyo. Amen. Siku bibi yake hapa akija, akimkuta anapiga gitari, unafikiri hata sikia raha? Ata enjoy. Na ndio kwa maana hata na nyinyi huko mnakoolewa, muangalie ambao mnaolewa nao. Msiende kuharibu familia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadada zetu mko wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazuri, mtakapokwenda kuolewa huko, mulole biko njwa nabo.
Amen.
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 Mbona muitiki sasa? Au muende wale wa nyimbo cha nani? Au mko na watu boy? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho wewe unakifanya kinakutambulisha mbele za watu.
What you're doing, it represents you in front of people.
Haiombi mpaka utaje sijui wote ni mkolo.
It doesn't mean that you need to shout.
Haiombi kwamba wewe mpaka utembee na machapa, makashi mko wote kwamba mimi ni wa Mungu.
It doesn't want that you have to be cut over your body that people can know.
Lakini unapokaa na kutembea na Yesu, watu watakutambua na kusema kwamba huyu ni wa Mungu.
But when you sit and walk with him, people are going to know and say that this person is a God person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia unapokuwa unakaa na Mungu na kutembea na Mungu,
But then when you stay and work with God,
zipo faida nyingi ambazo unazipata.
there's a lot of things that you get.
Zipo faida nyingi ambazo unazipata.
There's a lot of things that you get.
Jana Mwalimu Stefania alikuwa ananiambia kwamba tumepata mialiko mara tatu,
Yesterday, Stephanie was telling me that we get a lot of invitation,
lakini tuliwaongo,
but we're so lazy.
tujitahidi kula masuti tuanjisafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nika manager wetu ni Baba Chance, nikaona manager mwenyewe mvivu wa kuvaa suti. Mvivu wa kuvaa suti kabisa. Lakini nitamwambia president ujitahidi kununua suti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna faida nyingi sana mtu unapokuwa unakaa na kutembea na Yesu katika maisha yetu.
There's a lot of things that you get when you stay and work with Jesus in your life.
Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuwa hata ukayapata au ukakutana nayo pasipo kutarajia kabisa.
There's things that you can get or meet with without even you not knowing.
Kuna baraka nyingi ambazo unakuwa unazipata pasipo kutegemea kwamba zinatoka upande gani, hata chini unashipata vile hautajua.
There's a lot of blessings that you get and you don't even know what corners or places they come from.
Kwa sababu unapokuwa unakaa na Yesu na kutembea na Yesu, unapata kibali katika maisha yako ya kiroho, lakini pia na katika maisha yako ya kimwili.
Because when you stay and walk with Jesus, you get a ticket in your holy life and in your normal life that you're living.
Lakini pia unapokuwa unakaa na Yesu na kutembea na Yesu, unafanya maombi yako kujibiwa hata kwa haraka na Mungu.
But then when you stay with Jesus and walk with him, it makes your prayers to be answered quickly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tena unapokaa na Yesu na kutembea naye, kunakufanya kuishi maisha matakatifu.
But then when you stay with him and walk with him, you live a blessed life.
Yaani kuna kuepusha na kutenda dhambi.
And there's things that you escape by sinning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zipo faida nyingi kwa mtu ambaye anakaa na Yesu na kutembea na Yesu.
There's a lot of things that a person that stays with Jesus and walk with him gets.
Tukisema kwamba eti hata tuanze kuzitaja sasa hivi,
If we say that we need to start counting them from now,
mwisho wa siku tutakuja kusema neema ya Mungu yatosha no.
at the end of the day, you're going to say that the grace of God is enough.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana kuna wengine wanasema kwamba vino vinile wale Mungu na wasi.
Amen. And that's why other people say that the way I am, it's just God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja president alikuwa ananiambia
This one day, President was telling me this.
hata ini nikiwaza kamito lusaka bile kabisa.
And he said, in Africa, how did we get out from Africa?
Ile tike
That ticket,
bado toka chele ubile.
how did they pay for it?
Lakini pia hata mtu mtoto watu ajili.
But even if the way we were coming, there's other time that people wouldn't even meet their case workers.
Kuna sehemu zingine watu walikuwa wakutani na wakesi wetu. Lakini watu mnapita tu.
And then people would just pass.
Tena mnaenda kufika sehemu nyingine mnapita tu.
And then you reach in another place, you just pass.
Kuna mambo mengine ukiwa unatafakari na ukiyawaza sana
There's other things that when you think about it a lot,
utakosa majibu, lakini pia utakuwa mtu wa kusimama hapa kila siku na kuwa unamshukuru.
you're not going to get answered, but you're going to be a person that stands here every single day and give thanks to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wazazi wetu walikuwa wanajitahidi kule Afrika,
Even if our parents were doing their best in Africa,
fanya kila kitu ambacho wanaweza ili kuridhisha watoto wao,
doing anything that they can so that their kids can get what they deserve.
lakini maisha yalikuwa magumu.
But life was still hard.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yalikuwa magumu.
But life was still hard.
Kuna watu wengine, kuna walimu walikuwa asopokeshwa faranga ama mchwana mtu ama tena.
There's other people that when they're about to, the teacher, when they're about to get paid, they come with the people that they have debt.
Anapokea 25,000,
They get paid 25,000, but then they're
anadaiwa 100,000. Yaani amo ochoronga shimo alimlombela ule mtu mdaiwa shina mjikila takifu 10 basi. Lakini tena huyo mtu madeni ya nguo za vitenge za mke wake, madeni ya manguo ya bona anea watoto, chakula usiseme. Wewe sio kupanda kalalia alianyakiwe lake. Pale akiona kwamba eti kumesha kwa madeni mengi, kitango aliangela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna mambo ukianza kutafakari namna ambavyo hata Mungu ametenda, faida ambazo tumezipata katika kukaa na kutembea na Yesu,
There's things that when you start thinking about it, what God did and what you got from you walking and staying with Him, you won't even get the words to speak.
utakosa hata maneno ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Marekani ambayo watu tunakuwa tunaiona ya kawaida na kuichukulia poa.
This America that people take as a norm, they take it simple and normal.
Kuna watu wanatafuta visa miaka na miaka lakini hawazipati.
There's people that they're looking for a visa years and years and they can't find it.
Kuna watu wanahangaika kwenda kwa waganga, sijui kufanya mauchawi, lakini hawazipati.
There's people that goes far away to the witchcrafts and whatever, and they can't even get the visa.
Lakini sisi tulitoka kambini, haujui hata visa ni nini.
But as we came from the camp, and you don't even know what is visa.
Unajua tu tutatola migration.
And you just know that we finished the immigration.
Neto tosoya vipimo.
Now we're about to go to get checked.
Tushimoleka lokendo.
And now we're waiting for the trip.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kuyatafakari na kuchunguza makuu na faida ambazo watu wamezipata katika kukaa na kutembea na Yesu,
When you start thinking about it, that what people received by them staying in Jesus, you won't even get the words to speak.
utakosa maneno ya kuongea. Kuna siku moja nishawahi kusikia wazee wanasema kwamba unabii wa Bulaya walosaka 1994, 1994. Unabii wa wazee kuja Ulaya ulitoka 1994.
The prophecy of them coming to America, it came out in 1994.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna wazee ambao nilikuwa ninaona wanapenda Ulaya kama wazee.
And there's no people that I saw that love America like our elders.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Marekani shingo upande. Walianza kusema kwamba tutaenda Australia. Australia ikageuka ikawa Uingereza. Uingereza ikageuka ikawa Marekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikaa wakianza kuzungumza habari za Marekani.
When they sit and start talking about the America,
Nafikiri labda wazee ni wa Black America wa Marekani. Labda wao wameshaishi kabisa maisha huko. Bwana Yesu asifiwe. Inenda wala mango ni nyama chake bwana. Mpaka Marekani maisha wale hatukuanza, hakuna mtu alikuwa anawaza company. Ilikuwa utakaa tu wazungu labda wanakuletea chakula pale unakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakwambia wakianza kuzisimulia hizo habari hadi na utasikia raha ukae karibu yao.
when they start talking about, even you, you're going to feel like you want to stay next to them.
Nakumbuka siku fulani tulienda kuchinja mbuzi kule F3.
I remember this one time we went to kill a goat in F3.
Mbuzi kidogo iishe na kuchomewa na mastori ya Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Mungu kweli Mungu alisaidia
But by the grace of God, God did help, and now they're in America.
na wamefika Ulaya. Japo na mihangaiko ya kampani na kulipa mabili, wasifiwe.
Even though with the bubbling of company, what they wanted. Amen.
Unafikiria hata kupata hizi taxi sio faida?
Do you think that even getting these taxes is not an important thing?
Kupata $1,000 kila wiki sio faida.
Getting $1,000 every single week, you think it's a simple thing?
Ni unajua watu hizi pesa tunazichukulia kawaida kwa sababu tuko Ulaya.
This money, we take it as simple, but because we're in America.
Lakini ni pesa ndefu sana. Ni pesa ndefu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zipo faida nyingi ambazo watu tunazipata katika kukaa na kutembea na Yesu.
There's a lot of things that you get when you sit and stay with Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapokaa na kutembea na Yesu,
And when you stay and walk with him,
achana kwanza na wale, tembea tu na ukae na Yesu pamoja.
separate yourself from them. Stay and walk with him.
Wale ambao wanakuzunguka wao watakuheshimu na watajua kwamba wewe ni wa Yesu.
The people that are surrounding you, they're going to respect you and they're going to know that you are a Jesus person.
Kile ambacho wewe unakifanya kitakutambulisha mbele za Mungu.
The thing that you're doing is going to introduce you in front of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kipindi ambacho kanisa ilianza,
Even if when the time that this church started,
tulikuwa tunaingia kwenye basement.
we were attending our service in the basement.
Nilikuwa nachukia kanisa sana.
I hated church so much.
Nilikuwa nachukia kanisa sana.
I hated church so much.
Kuna kipindi mpaka nilikuwa napigia baba Shansi simu, hapo shida. Chochote mbendeshe huo.
There's a time that I would call Baba Shams and ask him to come and pick me up,
Tunaenda. Ili nisiingie tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
so that I couldn't just go and attend the church.
Lakini siku ambayo mzee alifika,
But then the time that the pastor came,
machumbi yao na onda uno. Siku ile tulihangaika sana kupata usafiri. Si gari ambayo tulikuwa tunaenda kuichukua siku ile tulipata, lakini zilikuwa gari kidogo ambazo zimeshakuwa mbovu. Lakini ile gari ambayo ilikuwa pale nyumbani pia ilikuwa ni gari ambayo imeshatumika sana. Lakini sijui hata nilipatwa na ujasiri gani nikamwambia bupi tu na tu tukali tuona na hata utoabiange. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata siku ambayo tulienda kuwachukua wazee walisikia furaha na mpaka sasa hivi kanisa inaendelea vizuri.
amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatua ambazo kanisa imeshapiga ni kubwa sana.
The step that the church have taken is a big step.
Zote ni faida ambazo watu wanazipata katika kukaa na kutembea na Yesu.
All those are things that you get when you stay and work with Jesus.
Lakini bado inaendelea tu kukua na faida nyingi ndani yake bado zinazidi kuonekana.
But then it's still growing, and there's a lot of things that are still showing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu.
The time of God is a time of God.
Zipo faida nyingi katika kukaa na kutembea na Yesu.
There's a lot of things that you get when you stay and work with Jesus.
Jiweke wa Mungu tu, achana na mambo yale ambayo yanakuzunguka, achana na marafiki wale ambao wanakupeleka katika mambo ambayo wewe hayakufanani.
Just be with Jesus and separate yourself with the friends that take you in a bad way.
Achana na mambo ya kusema kwamba eti tushire bola ya ono na takiwa nishi tubiane nunge bina hiyo.
Just stop saying those that we're already in America now, let me do what I feel like doing.
Endelea kukaa na kutembea na Yesu.
Continue to stay and work with Jesus.
Utapata faida nyingi sana.
You're going to get a lot of things from it.
Hela ambazo Mwalimu Salumu ameshazipata za gitari,
The money that Mwalimu Salum already got from playing guitar,
ingekuwa labda hazikulaki,
if it was like he was not spending the money,
angekuwa ameshamiliki hekalu sasa hivi.
he would have had a mansion right now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zipo faida nyingi katika kukaa na kutembea na Yesu.
There's a lot of things that you get when you stay and live with Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia hata katika historia na maisha yetu ya kawaida,
But then in the history and the normal life that we live,
watu wote ambao walikaa na kutembea na Yesu,
all the people that stayed and worked with Jesus,
historia za maisha yao ilibadilika
the history of their life changed.
na hawakuweza tena kuchukuliwa kuwa watu wa kawaida,
And they were not they were not taken as normal people.
wala jamii na watu wanaowazunguka
All the family, all the people that surrounds them,
hawakuwaona tena wa kawaida kwao.
did not see them as normal people today.
Walianza kuwaogopa.
They started respecting them.
Walianza kuwaogopa.
They started scaring. They got scared of them.
Sio kwamba walikuwa wanaogopa kwa sababu ni wachawi, lakini kwa sababu walikuwa wanatembea na Mungu kila mahali waendapo.
It's not because they were scared because they were witches. It was because they were working with God everywhere that they go.
Lakini pia tena walikuwa wanawaona kwamba hawafanani na wao, kile ambacho wanakifanya hakiendani na maisha yao.
But because they were seeing that the things that they're doing does not go as their normal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wengi wetu sasa tatizo tunashindwa kujua kwamba Mungu kwetu ni wa thamani sana.
But in us, some of us that we forget to know that God to us, He's important.
Tunashindwa kujua kwamba Mungu ni wa thamani sana katika maisha yetu hata ya kila siku,
We forget to know that God is important to our every single day life.
iwe katika maisha yetu ya kimwili au katika maisha yetu ya kiroho.
Even if it's us normal or in a holy life.
Lakini pia tunashindwa kujua kwamba Kristo ndiye mkuu na muweza wa yote, lakini pia ndiye Mungu ambaye anamiliki kila kitu tulicho nacho.
But then we forget to know that Jesus is the only one that's
Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu ambacho tunacho.
He's the only person that's, he's the owner of everything that we have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila kitu kimoja ni kuambia ujue kwamba Mungu akikosekana katika maisha yako,
That let me tell you something, if God is not in your life,
utaonekana ni wa bure.
you're going to seen as a normal person.
Yaani unapokuwa unakaa unatembea pasipo Yesu,
But when you stay and walk without him, your life is not going to be a normal life.
maisha yako yatakosa ladha. Kwa sababu hata Biblia inasema kwamba eti sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu.
But then even the Bible says that we are the salt of this earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tena sisi ndiyo nuru ya ulimwengu.
But then again, we're the light of this.
Na ili nuru iangaze, huwezi kutia taa chini ya meza.
And for a light to light up, you can't put it under a table.
Lazima itiwe juu ya meza iangazie watu.
You need to put it on top of the table so that it can light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa chumvi ambayo umeshaanguka chini ushete mchanga.
If it's salt that is already on the ground and you have sand in it.
Benio shilongowe makala. Dakala chichogwela. Bwana Yesu asifiwe. Benio ndile dakala chagwela.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
With the light, everything that we're doing,
Kile ambacho sisi tunakifanya, kile ambacho sisi tunakifanya katika maisha yetu ya kila siku,
anything that we do every single day in our life, let it light in your family and the people that surround you.
acha kiangaze katika jamii na watu wanaotuzunguka. Acha kitutambulishe katika watu wanaotuzunguka.
Let it represent you in the people that surround
Na utaona hata siku moja wale ambao wanakuzunguka watakuja wataanza kukuuliza na wa etabi.
you. And you're going to see that the people that surround you, they're going to ask you that, what did you do?
Watakuja wanaanza kukuuliza na wale washabashabi.
They're going to ask you that, how did you do it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wanakuona wewe si wa level zao.
Because they're seeing you as in you're not on their level.
Wanakuona kwamba wewe si mtu wa kawaida.
They see you as you're not a normal person.
Wanakuona kwamba wewe si mtu kabisa ulingani na kile ambacho wao wanakifanya.
They see you as you're not a person like how they are.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu, kuna mzee wangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba
There's this one of my elder, he was telling me this.
Boniface, unajua wewe ni mwembamba sana,
He was telling me, Boniface, you know that you're so skinny.
lakini kwa Mungu nakuona wewe ni mnene sana.
But then to God, I see you as a fat person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuona ni mwembamba sana, lakini kwa Mungu wewe ni mnene sana.
You're so skinny. But then to God, you're so fat.
Hiki ambacho nakifanya usikione cha kawaida.
The thing that you're doing, don't see it as a normal thing.
Hii huduma ambayo unaifanya usiichukulie poa.
What you're doing, don't take it as a normal thing.
Ni huduma kubwa sana.
It's a big thing.
Usione ya kawaida kwa sababu watu ukiimba hapa wanasimama tu wanaimba na siku inapita.
Don't take it as normal that if you sing and people stand up in the day passes.
Lakini ni huduma kubwa sana.
But it's a big thing.
Na alikuwa mzee ambaye alikuwa ananiombea sana katika huduma yangu.
And it was a person that was praying for me every single time.
Kuna wakati alikuwa hata ananiita anaanza kuniombea.
There was a time that he would even call me and start praying for me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zipo faida nyingi katika kukaa na kutembea na Yesu.
There's a lot of things that you get when you stay and live with Jesus.
Tusijione kuwa watu wa kawaida.
Do not see yourself as a normal person.
Tusijione kuwa watu wa kawaida.
Do not see yourself as a normal person.
Kile ambacho wewe unakifanya kama unakaa na Yesu na kutembea na Yesu,
What you're doing when you stay and live with Jesus is that people are going to respect you.
lazima watu watakuheshimu. Lazima watu watakuogopa.
It's that people are going to be scared of you.
Lazima watu hawawezi tena kukuchukulia kuwa mtu wa kawaida.
It's possible that people will not take you as a normal person.
Kwa sababu pia mtu ambaye hatembei wala kukaa na Yesu,
Because a person that do not walk nor stay with Jesus,
maisha yake yanakuwa hatarini kila wakati.
their life is in danger every single day.
Mateso kwake hayawezi kukatika.
Suffering to them does no end.
Atakuwa mtu wa kujuta kila siku katika maisha yake.
You're going to be a person that regrets every single day.
Atakuwa mtu wa kuhangaika kila siku katika maisha yake.
You're going to be a person that suffers every single day.
Atakuwa mtu wa kulalamika kila siku katika maisha yake.
It's going to be a person that says this Lord every single day.
Lakini unapokuwa mtu ambaye unakaa na kutembea na Yesu,
But then when you're a person that stay and walk with Jesus, it won't need you for you to be worried.
haitaomba wewe kusumbuka, uende kukampani urudie,
Even if you go to the company and come back.
hata kama umenunua hekalu ya 4,000.
Even if you bought a mansion of 4,000.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
When God says yes, there's nobody that can say no.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu Stefano, tuchukue mahekalu.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulishakuwa Ulaya, tununue manyumba tu, Mungu atatenda.
We're already in America. Let's buy houses. God is going to do it.
Sasa tuko Ulaya tutarenti mpaka mwaka gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
President. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini pia unapokuwa mtu ambaye hukai wala kutembea na Yesu,
But then when you're a person that do not stay or walk with him, your health be in It doesn't be a good health.
afya na maisha yako yanakuwa dhaifu sana. Kwa sababu hauna mbolea na unakuwa mtu ambaye haumwagiwi maji.
Because you don't have seeds and you're a person that they don't put water on you.
Usobalengalenga bene ya byalozo osia ruzu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata lengalenga Yesu ona mpaka Yesu kuliwe maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Charles haitiki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Lakini pia nikwambie kwamba
But then let me tell you that
haijalishi hata kama tunaingia kanisani kila siku.
it doesn't mean that you go to church every single day.
Haijalishi hata kama tunaimba kwaya kila siku.
It doesn't mean that you sing choir every single day.
Haijalishi kwamba tunahubiri kila siku.
It doesn't mean that you preach every single day.
Haijalishi wewe ni mzee wa kanisa kama alivyo mzee pale, lakini sijasema mzee.
It doesn't mean that you're the elders of the church. But I haven't seen him though.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado unamhitaji Mungu katika maisha yako.
You still need God in your life.
Lazima bado unaomba kukaa na Yesu na kutembea pamoja na Yesu.
That you still need to stay with God, with Jesus, and walk with Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujuzi na maarifa yako havitoshi.
Your education and your knowledge is not enough.
Cheo chako katika kanisa hakitoshi.
What you have inside the church is not enough.
Bado unamhitaji Mungu katika maisha.
But you still need God in your life.
Uzee wa kanisa sio kitu.
You being an elder of the church is nothing.
Unaweza kuwa mzee wa kanisa kama hauna Mungu ndani yako, kama haukai wala kutembea na Yesu,
You might be an elder of the church, but then if you don't have God and you don't stay with Him, you're nothing.
bado utachukuliwa kuwa mtu chini sana.
They're still going to take you as a normal person.
Bado utachukuliwa kuwa mtu wa kawaida sana.
They're still going to take you as a normal person.
Lakini kama ukikubali kukaa na kutembea na Yesu,
But then when you agree that to stay and walk with Jesus,
ndipo pale watu watakuheshimu, watakuogopa
is when people are going to be scared of you and they're going to respect you.
na watakuona si mtu wa kawaida.
And they're going to see you as not a normal person.
Watakuona wewe ni mtu wa level zingine.
They're going to see you as a person who's on a different levels.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kristo wako haitoshi.
Your Christianity is not enough.
Bado unahitaji kumwalika Mungu katika maisha yako.
You still need to invite God into your life.
Bado unahitaji kumwalika Mungu katika maisha yako.
You still need to invite God into your life.
Kwa sababu huwezi kuwa Mkristo ambaye pia hauna hata mawasiliano na Mungu kwa njia ya maombi.
Because you can be a Christian that don't have any connection with God.
Kwa sababu pia maombi ndiyo njia ambayo inatupatia ukaribu wa sisi kuwasiliana na Mungu.
Because prayers is the only way that gives us a connection with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado tunamhitaji Mungu katika maisha yako.
We still need God in our lives.
Maana akikosekana katika maisha yako, hata kama wewe ni mchungaji wa kanisa, hata kama wewe ni mwalimu wa kwaya, hata kama sijui wewe ni nani, askofu katika kanisa,
Because if He's not there in your life, even if you're a pastor of the church, even if you are a teacher of choir, even if you are a bishop in a church,
bado tunamhitaji Mungu.
but you still need God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ni kuombe kwamba kuyatafakari maisha yako kwa namna ambavyo unaenenda,
But I'm going to ask you this. You need to think about your life, to the way that how you are going, to everything that you're doing.
kwa kile ambacho wewe unakifanya. Je, kinamtambulisha nani?
What does it represent?
Je, unaonekana kwamba unakaa na kutembea na Yesu?
Do you look like you stay and walk with Jesus?
Kile ambacho wewe unakifanya kinaonyesha kwamba unakaa na kutembea na Yesu?
The thing that you're doing, does it show that you stay and walk with Him?
Au labda kinakufanya wewe kuchukuliwa kuwa mtu wa kawaida?
Or does it make you to be taken as a normal person?
Au kinakufanya wewe kuchukuliwa kuwa mtu poa?
Or does it take to be taken as a normal person?
Hivyo basi nikuombe, kama unachokifanya si salama,
That I'm going to ask you, if it's the thing that you're doing is not a good thing, you need to check your life and then invite Jesus into your life so that you can fix your life.
yachunguze maisha yako na umwalike Yesu ili kwamba uweze kuyatengeneza maisha yako. Na kama ni salama, basi Bwana Yesu asifiwe.
And if it's a good thing, amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
God bless you.